Mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, na pia ikiwa ni siku ya kumaliza maombi ya siku 21. Sijui umejiandaa kiasi gani kupokea. Ninahisi neema ya Mungu ikiwa nyingi kwa ibada. Ninahisi neema ya Mungu. Kuna kitu kinaleta background ya tuta. Ninahisi neema ya Mungu mchana huu wa leo. Na ibada kama hii ni ibada ambayo si ya kawaida. Watu wengi wanaingia katika ibada na wanatoka jinsi walivyoingia kanisani. Lakini ni matamanio yangu ya kwamba wakati unaingia kwa ibada utoke ukiwa tofauti. Nataka kuongea kuhusu mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo. Jana niliweka ujumbe wa kusema nguvu ya damu ya Yesu, na hiyo ndio nitaizungumzia leo kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atanisaidia. Na kwa kuanza niseme watu wengi sana wanaichukua meza ya Bwana kama desturi. Ibada ya meza ya Bwana wanaichukua kama desturi. Na kwa sababu ya hiyo huenda sitakaa hapo sana kwa sababu nilianza jana, lakini ndio wale hawakuweko jana wajue mahali tulianzia. Unakuta kwamba kuna watu wanashiriki meza ya Bwana wanapona. Kuna watu wanashiriki meza ya Bwana wanapata kazi. Kuna watu wanashiriki meza ya Bwana wengine biashara zinainuliwa. Lakini kuna watu wanashiriki meza ya Bwana wanabaki jinsi walivyo. Shida ni mazoea. Yaani watu wanaona tu ni mkate, na hii tumeambiwa ni damu ya Yesu Kristo. Anaamini ni damu ya Yesu Kristo na huu mkate ni mwili wa Yesu, lakini amezoea. Kwa hivyo hata akinywa, hata anaweza kosa kuomba. Kuna hatari kwa kuzoea meza ya Bwana. Kuna hatari kwa kuzoea mwili wa Kristo. Kuna hatari kwa kuzoea damu ya Yesu Kristo. Mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo inaweza leta vitu viwili. Inaweza kuleta laana, inaweza kuleta baraka. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wake ule wa 11 kuanzia mstari wake wa 23. Nguvu ya damu ya Yesu. Watu wengi sana, unaona mpaka mwingine wakati inapeanwa anaweza kula bila kufuata maagizo, kwa sababu imeshapewa, akishaishika tu anameza. Wengine wanakula mara mbili, na si kwa ruhusa ya kuhani anaendesha ibada. Wakati fulani nimeenda ibada mahali nilikuwa nimekaa, ilikuwa ni ibada ya meza ya Bwana. Nikaona mtu anatoa chupa, nikadhania anataka kukunywa maji, kuangalia kwa empty. Kikombe cha kwanza chini, cha pili chini, cha tatu chini, cha nne chini, vikombe vitano chini ya kiti. Yule na yule mwenye Yule naye mwenye jamani, yule alikuwa anapeana wale watumishi, kwa sababu ana roho ya utumishi, hakuondoka, alisimama. Vikombe vitano chini ya kiti. Alipoondoka, macho yangu ya kuondoka, nataka kujua vitanywewa namna gani vikombe. Chupa ikafunguliwa, vikawekwa ndani. Akaona mwingine anapita, akamsignal, yeye hajapata, iko chini ya kiti. Akachukua zingine tatu, mbili chini, moja. Hata kama una lazima ya kubeba damu ya Yesu Kristo, una lazima ya kubeba mwili wa Yesu, ni kwa ruhusa ya kuhani anaendesha ibada. Hiyo ni kukosa discipline kwenye ibada ya mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo. Kitabu cha Wakorinto, naomba kijibu mtu kile ambacho anaongea. Nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza 11:23. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana, mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, kwa kuwa Bwana Yesu usiku ule alitoa mkate, alitoa mkate.
Wakorintho wa kwanza
Sijamaliza mstari wa 23 sasa. Okay, tusome.
11 kuanzia mstari wa 23.
Yes.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Naam. Naam. Asante, achia hapo kwanza. Huyu ni Mtume Paulo kwenye kanisa la Wakorinto akiwa anafanya ibada ya meza ya Bwana. Akawaambia kile nachowafanyia na mimi nilifanyiwa. Ninaifanya huduma niliyofundishwa, ninapeana nilichopewa. Usiku ule Bwana aliutua mkate akashukuru, akawapatia. Akachukua kikombe akashukuru, akawapatia, akasema huu ndio mwili wangu, hii ndio damu yangu. Chukueni na munywe, fanyeni kwa ukumbusho. Mwili wa Yesu, ibada hii inatukumbusha kifo cha Yesu msalabani. Kila unapohudhuria ibada ya meza ya Bwana, narudia kwa sababu ya wale hatukuweko jana, ndio maana narudia leo. Inakukumbusha kifo cha Yesu, ya kwamba ni kwa nini alikufa. Na ibada ya meza ya Bwana ni chakula cha mwisho ambacho Yesu alikula na wanafunzi kabla aende msalabani. Sapa ya mwisho. Hii ilikuwa ni sapa, maana aliwaambia nendeni mjini mkatafute nyumba, kama mtapata basi mimi nile chakula nanyi, nile Pasaka. Maana kulikuwa na Pasaka ya Wayahudi ambayo ilikuwa inawakilisha siku walitoka Misri. Pasaka ya Wayahudi mlikuwa mnaenda siku mbili before Pasaka mujitakase. Unanielewa? Ambayo Pasaka ya Wayahudi ilikuwa ni sherehe ya kukumbuka wakati Mungu alipita usiku wa manane, watoto Misri wakauawa, Mwisraeli akatoka. Sasa walipotoka Misri, Mungu aliwaambia watafanya Pasaka, na hii Pasaka watakuwa wanaheshimu, watakuwa na kula. Kwa hivyo Yesu akija alipata Pasaka ya Wayahudi. Hata Bible inasema ya kwamba ye alikuwa ameenda mapema, kwa sababu ilikuwa inatayarishwa mapema watu wajitakase. Huwezi kula Pasaka kama una dhambi, kama umekosea, lazima ujitakase mapema. Kwa ile Pasaka ya Agano la Kale ilikuwa inaleta picha kile Yesu anakuja kufanya.
Yule kondoo aliyechinjwa kule Misri, watu wakala nyama na damu ikapakwa mlangoni, ilikuwa inawakilisha mateso ya Kristo na kifo chake juu ya msalaba, na vile atamwaga damu na vile tunapata wokovu. Sema amina. Kwa hivyo wakati Yesu anakuja, yeye sasa analeta Pasaka, analeta ibada kamili. Ibada nini? Kamili, ambao Pasaka kamili, ambayo Pasaka ndio inazaa ibada ya meza ya Bwana. Maana kwa ile Pasaka ya usiku, hapo ndipo Yesu alichukua mkate. Wale walikuwa wanachinja ng'ombe, wanachinja mifugo, lazima kuchinjwa mifugo. Pale huwezi enda kama ukulagi nyama, itabidi ukae nyumbani. Walikuwa wanaenda watu hawajaambiwa na daktari usikule nini? Nyama. Maana ilikuwa lazima watu wachinje, lazima watu wakule. Kwa hivyo ukiwa na allergy ya nyama, ina maana utabaki kwa nyumba. Maana sheria namba 1, lazima ujitakase. Sheria namba 2, kila mtu lazima akule. Na wakuli chapati ni nyama. Sasa Yesu, Bible inasema ya kwamba mambo ya agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Yesu sasa ndiyo ule mwili wenyewe. Sasa hivi ninavyozungumza kuna kivuli changu mkono wangu wa kulia. Lakini anayezungumza si kivuli, ni mimi. Kwa hivyo agano la kale kilikuwa ni kivuli. Sema amina. Chochote ambacho kilizungumzwa pale kilikuwa ni kivuli. Kwa hivyo ndio maana anasema usikule. Alichukua mkate, kumaanisha hakukuweko na Pasaka ya kula mkate, ilikuwa watu wanakula nyama. Akachukua mkate akamega, akasema kuleni, huu ndio mwili wako. Sababu ile kondoo ilikuwa inachinjwa Misri, kondoo iliyochinjwa Misri nimekwambia ilimwakilisha Yesu. Wakati Yesu amekuja, amejoin zile ibada, na kwa zile ibada hapo ndipo anatangaza ya kwamba huu sasa ndio mwili wangu. Hawatachinja kondoo tena. Sema amina. Lakini ibada itafanywa, watu watatumia mkate, watatumia hata kama ni soda kuwakilisha mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo. Alichukua akamega akawapatia, akasema kuleni, huu ndio mwili wangu. Sema amina. Kwa hivyo wakati unapokula meza ya Bwana, lazima uelewe ya kwamba hii ni kitu ambacho mbingu inakiheshimu sana. Maana kupitia kondoo aliyechinjwa Misri, Waisraeli walitoka utumwani. Farao alipatwa na hasara. Ni wazi ya kwamba wakati unakula mwili wa Yesu na kuinywa damu ya Yesu, lazima shetani apate hasara. Maana kama Farao alipata hasara, lazima shetani apate hasara. Kwa hivyo haya maandiko Paulo aliona watu hawaelewi maana ya meza ya Bwana. Hawaelewi. Twende pale chini. Hebu tuendelee 25.
Mstari wa 25.
Naam.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Naam. Yes.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho. Hivi leo kwenye ibada tumekuwa na ibada maalum za ukumbusho wa kifo cha Yesu. Wakati unachukua mkate ukiuinua juu, ndio vile Yesu alishikwa akainuliwa juu ya mti. Vile unautafuna unameza, ndio vile alipigwa pale juu ya msalaba. Alipigwa, na hata kabla hajaenda msalabani bado alipigwa. Uelewe, uvute hiyo picha. Kama utavuta hiyo picha uilete kwenye ibada, nasema hivi, ni hatia sana kwa yeyote ambaye anagusa maisha yako kinyume na maisha yako. Vile unainua kikombe, vile unainua mkate unaweka mdomoni na utafuna, na vile unainua kikombe, maana kikombe kilikuja mara ya pili, ndio unaona kwamba damu ya mbavu, kutoa damu na maji mbavuni, alitoa akiwa juu.
Na ndio maana tunaanzaga na mkate tukuje kikombe. Ile damu ilitoka kichwani kwa sababu ya taji ya miba, ilitoka akiwa juu, haikutoka akiwa chini. Sema amina. Na ile vile unakunywa hicho kikombe, ndio vile damu ilikuwa inamwagika kutoka juu kushuka chini. Vile inatoka kwa mdomo, inapita kwa koo, inashuka tumboni, ndivyo damu inafanya. Na kile ambacho Yesu alimwagia damu, lazima hayo maisha yaumbike juu ya mtu ambaye ameokoka. Yaani kuna vitu wakati unakunywa mwili wa Yesu, wakati unakunywa damu ya mwana kondoo na kula mwili wake, kuna vitu utakani kung'ang'ana navyo. Kuna mambo hautakani kung'ang'ana. Sema amina. Unanielewa? Akachukua vivyo hivyo, baada ya kula akatoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mlapo, kila mnywapo, kwa kukumbuka nini? Kwa ukumbusho wangu. Fanyeni. Tunafanya kwa sababu ya ukumbusho. Kenya iko na siku, iko na sherehe tofauti za kitaifa. Kuna Madaraka Day, kuna Labor Day. Madaraka Day inakukumbusha ya kwamba kuna wakati Kenya ilikuwa kwa mikono ya mkoloni. Uhuru ulionao leo, kuna watu wamelipa gharama. Wakati unaona Madaraka Day, askari wanatembea, wana march, chochote kinafanya, watakana ukumbuke ya kwamba kuna watu walikufa wakaacha watoto wao, wakaacha wake zao. Wengine mpaka kwenye historia tunaona ya kwamba kuna wamama walirepiwa, wakatendewa ubaya, wakarepiwa kwa kutumiwa miti. Ni vitu hivyo kwa history. Kitu kiko wakati unasherehekea uhuru wa Kenya, lazima ujue kuna watu ambao walipitia mateso, kuna watu waliuawa, kuna watu waliishi porini, kuna watu walisahau kunyoa nywele zao, kuna watu walisahau kuoga ili kumuondoa mkoloni. Wakati unakula lazima ujue kuna mtu alijitoa akavumilia, mimi leo nikae na amani. Nana nagusa maisha yako, natangaza damu itanena. Sema amina. Mwambie damu itanena. Mwambie tena damu itanena. Mwambie tena damu itanena. Mwambie tena damu itanena. Mwambie damu itanena. Sema amina. Ukumbusho, tunaposherehekea Labor Day ni siku ambayo wafanyakazi wanakumbuka kulikuwa na siku hawangepata haki fulani, lakini kukainuka vyama ama watu wakajitolea kutetea mfanyakazi. Kuna haki asingepatikana siku hizo, lakini sasa kuna haki wanazipata. Uongo ama kweli? Kuna watu wamegharamika upate haki fulani. Kama mfanyakazi, iwe ni wa serikali, iwe ni wa kampuni, iwe ni wa shirika, kuna haki ungezipata kama si wale watu. Wakati unafurahia pesa, mshahara wako, wakati unafurahia allowance zile unapewa, kumbuka wale walifanya hizo allowance zitoke. Hiyo ndio picha ya mwili wa Yesu. Mstari wa 26.
Mstari wa 26. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Kila tunapokula tunatangaza mauti ya nani?
Ya Bwana.
Tunatangaza kifo cha Yesu mpaka atakafanya nini? Kutangaza kifo cha nani? Mpaka afanye nini? Mpaka atakaporudi. Ina maana kwamba kama hauli hautangazi kifo cha nani? Mpaka ajapo. Tunatangaza kifo mpaka siku Yesu anarudi. Tunatangaza kifo chake. Kila unapokula ni tangazo. Vile tumesomea matangazo ya church, kwenye meza ya Bwana ni matangazo kwamba Yesu anakuja mara ya pili. Hebu mguse mtu, mwambie mtu wa Mungu, hii ni ibada ya matangazo ya mbingu. Na kama vile, mwambie kama vile Tunaandika matangazo ya taratibu za kanisa. Andika tangazo la uzima wa milele kupitia mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo. Hebu twende pale chini.
Mstari wa 27. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Naam. Kuna watu wa kategori ngapi? Kuna watu wanakunywa na kula inavyostahili. Kuna watu wanakula na kunywa isivyostahili. Na kwenye watu wa kategori mbili utaona kile Mungu anafanya. Wale wa kategori mbaya na kategori nzuri utaona kile Mungu anafanya. Kuna watu wanakula mwili wa Bwana kwa njia inayofaa. Kuna watu wanakula kwa njia isiyofaa. Ndio nikatoa mfano yule mtu akificha. Kwa hivyo ina maana lazima uangalie sana wakati unakula mwili wa Bwana. Unaula kwa minajili gani? Muulize mtu unakula kwa minajili gani? Muulize unakula kwa minajili gani? Yaani inamaanisha unakula kwa malengo gani? Neno minajili ni kusema malengo gani? Kwa nia gani? Kuna watu wa nia mbili. Kuna wanaokula bila heshima, wanaofanya ibada hii inakosa heshima, na kuna watu ambao wanaleta heshima kwa ibada ya mwili wa Bwana na damu ya Bwana. Wapendwa, nikiwa Mumias, mahali mimi nimelelewa kiroho, siku ya ibada ya meza ya Bwana miaka hiyo, kwa sababu nimetoka Mumias 07 mwezi wa 4 tarehe 13 tukirudi Taita, miaka hii yote kurudi nyuma nikishiriki meza ya Bwana kanisani, yaani watu wakinywa meza ya Bwana hakuna mtu anaambiwa kaomba. Ile kanisa ndio kanisa ya kwanza mimi niliona ya kwamba mtu amekaa akisengenya, siku ile amekuja kanisani anaanza kujislap mwenyewe makofi. Kwa nini ulikuwa unasengenya fulani? Na unamtaja ulikuwa unamsengenya. Unajipiga mwenyewe na unataja uliyekuwa unamsema. Pale mimi ndio niliona. Unaitwa jina lako. Yaani kuna mtu mwingine ako ndani, unaitwa wewe Karanja. Kwa nini uliacha ufunguo kwa barabara? Karanja. Wewe Patrick, kwa nini uliacha Biblia nyumbani? Unaenda kanisani bila Biblia? Umesengenya mtu, unajipiga makofi mwenyewe ukitaja jina la mtu ulikuwa unamuongea mwenyewe. Watu wakinywa miujiza ni kama popcorns. Sema amina. Naomba iwe over hapa katika jina la Bwana. Unashangaa watu wanakula mwili wa Bwana, wanakunywa damu ya Bwana, wanarogwa. Hapana, ni wrong number. Wrong number kabisa. Hiyo ni wrong number. Watu wanakula mwili wa Bwana, wanakunywa damu ya Bwana, ati usiku wananyongwa. Ni wrong number. Wrong number. Kuna nguvu kwenye damu ya Bwana kondoo. Kuna nguvu kwenye damu ya mwana kondoo. Sema amina. Kuna watu wanakuja kwa njia inayostahili isiyostahili. Twende, nisikae hapo sana.
Mstari wa 28. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, ndivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Yes.
Mstari wa 29.
Naam.
Maana na alaye na kukinywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake.
Yes. Unasikia, tunakula hukumu, unakunywa hukumu. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna mambo ambayo hata hutahitaji kuhubiriwa, maana damu itaongea. Twende, twende dot.
Maana na alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Mstari wa 30. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, Na watu kadha wa kadha wamelala.
Asante. Hizo ndio faida ngapi? Mbili. Kwa kula mwili wa Bwana bila kupambanua na kwa kunywa damu ya Bwana bila kupambanua, inaleta mambo mangapi? Kwanza faida ni moja, moja ni hasara. Tunasikia kuna watu wamelala, na nielewa, na kuna watu ni wadhaifu. Ina maana unapokula mwili wa Yesu bila kujihoji, bila kupambanua, bila kujua madhara yake, inaweza kukufanya kugonjeka. Wale hawawezi na maanisha ni wagonjwa. Unaweza kula mwili wa Bwana ukagonjeka. Unaweza kunywa damu ya Bwana ukagonjeka, kwa sababu umeikunywa vibaya. Umeikunywa ukiwa hujajikana. Umeikunywa ukiwa unaishi maisha ambayo yaliyosababisha damu ikamwagwa. Na ikasema pia kuna watu wamelala. Ukisikia kulala ni kifo. Kuna watu wamekufa. Mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo inaweza ua, inaweza fufua. Maana yake ni hiyo. Kuna watu wamekufa na kuna watu ni wagonjwa, wamekunywa bila kupambanua. Kwa hivyo ikabidi mtumishi wa Bwana alete watu waelewe, wasile kiholela. Yaani mtu akunywa damu ya Yesu Kristo anafanya kazi kwa baa, amesikia siku ni meza ya Bwana, wacha nikakunywa. Hajakuja kuokoka, anauzaga pombe, si ana, wacha nikakunywa. Hajakuja na lengo aokoke akunywe. Maana damu ilimwagwa kwa sababu ya dhambi. Wakati unainywa unataka na uinywe ukishinda dhambi, si ukunywe ukifanya dhambi, ni madhara. Maana ilimwagwa kwa sababu ya dhambi. Wakati unainywa na unafanya dhambi ni sumu. Ujue hilo. Huyu, asante Roho Mtakatifu. Ndio unasikia kwamba Petero akasema kama kuna watu ambao katika hekima waliopewa na Mungu iliwaletea madhara, ni watu ambao Petero akasema waliosoma maandiko ya Paulo wakakosa kuyaelewa. Huyu ni mtume Paulo anafanya ibada ya meza ya Bwana. Anasema watu wengine wamelala. Sema Baba, sitalala. Nimekataa kulala. Nitakuwa baraka juu ya kanisa la Bwana katika jina la Yesu. Watu wakinywa. Kwa hivyo unakunywa meza ya Bwana na kuna watu umekataa kusamehe, unajiletea sumu. Maana hii damu ilimwagwa kwa sababu ya msamaha, ilimwagwa kwa sababu ya upatanisho. Unakunywa damu na unakula mwili wa Yesu Kristo, na kuna watu umeapa mtawahi ongea na wao, unajiwekea sumu. Afadhali usikunywe. Ushauri wangu ni huo. Anakunywa mwili, anakula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu Kristo, na hapa anaenda kwa waganga. Unajimaliza mwenyewe. Unakunywa mwili, unakunywa damu ya Yesu Kristo na kula mwili wa Yesu Kristo, na maisha unayaishi hutaki kuyaacha, unajimaliza mtu wa Mungu. Tubu kwanza ukiwa nje, ukiingia baada ya kutubu isiriki damu. Neno kujihoji ni kujiuliza. Ukisikia anasema wengine wamekunywa na kula bila kujihoji, jihoji kabla hujala, jihoji, hoji nafsi yako, hoji moyo wako, jihoji kwanza. Usile tu kwa sababu watu wanakula, no, jihoji kwanza, hoji nafsi yako. Neno kujihoji, mtu wa Mungu, Si mwenye hajaokoka peke yake. Uelewe hivyo. Nataka kufahamu ya kwamba kuna watu aina mbili. Kuna mtu mwenye hajaokoka anataka wokovu, ameenda okoke. Na nielewa, amekutana na ibada. Emu yake kuja kanisani alikuja okoke. Akinywa damu ya Yesu Kristo, akila mwili wa Yesu Kristo, huyo mtu ameongeza speed anointing ya msamaha wa dhambi. Lakini kuna mtu wa kategori ya pili ameokoka, maisha anaishi Mungu akiwa shahidi, ni maisha ambayo Yesu akiwa mbinguni anahuzunika, na huyu mtu anashiriki meza ya Bwana, anakunywa damu ya Bwana, anajiongezea sumu. Yaani naomba niseme hivi. Naomba niseme hivi. Damu ya Yesu ni zaidi ya jiki ambayo huondoa madoadoa kwa manguo, ni zaidi ya jiki. Maana jiki, sheria jiki inaruhusiwa tu kuosha nguo za white peke yake. Ikipewa nguo zingine inaziharibu. Nguo za white sasa ni wale ambao wamesamehewa, wameokoka tayari, wamo ndani ya wokovu, wakinywa wanatakasika zaidi. Lakini wale ambao wamekataa wokovu, anapokunywa damu ya mwana kondoo ni sawa na kuchukua nguo ya redi uiweke ndani ya jiki. Nini itatendeka? Itakuwa na rangi? Itafanyaje? Sitatoka. Chukua nguo ya black, soak ndani ya jiki, weka na omo, nguo yako ya black itabaki vile ilivyo, iwe ni blue kama yangu, weka ndani ya jiki. Jiki sheria yake inataka vitu vyeupe amba havina rangi nyingine kando na nyeupe. Kando na hiyo utaharibu nguo. Hata kama ni handkerchief, ingiza ndani uone kile kitatendeka. Sema amina. Ambia mtu ingiza ndani uone kile kitafanyika. Sema amina. Kwa hivyo ndivyo damu ya mwana kondoo inafanya kazi kwenye maisha yetu. Kuna watu hawawezi. Mtu asikudanganye ya kwamba mtu atakunywa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu, hapa anaishia ndani ya dhambi, anazimaliza. Haukunywi damu ikubadilishe, unakunywa damu ikufanye kuishi maisha yaliyobadilishwa tayari. Maana sio jiki inafanya nguo ibadilike kuwa nyeupe. Nguo ni nyeupe, jiki inaondoa madoadoa, ule weupe uendelee kudumu kuwa nini? Weupe. Asante kwa mtu mmoja anapiga makofi. Nguo izidi kuwa ya white, sasa inahitaji. Sema amina. Naomba leo wakati unainywa, kila chochote cha familia, chochote cha ukoo, kama jiki inaondoa stains kwa manguo, kila stains ya ukoo, kila stains ya laana, tunaondoa kwa damu ya mwana kondoo, tunaondoa kwa damu ya mwana kondoo, tunaondoa kwa damu ya mwana kondoo. Sema power. Sema amina. Asante Roho Mtakatifu. Hii ibada Yesu alifanya na watu already wameokoka. Kumbuka ya kwamba alifanya na wokovu. Wanafunzi wenye Yesu alifanya nao ibada ya meza ya Bwana ni sapa ya mwisho. Meza ya Bwana ilikuwa ni sapa ya mwisho ya Yesu Kristo. Ilikuwa ni watu 12 waliookoka peke yake. Sasa hapa ndio nasemaga hivi, wale wanasema watoto wadogo wasipewe meza ya Bwana, nataka unipatie mstari. Unipe mstari unasema mtoto asikunywe. Maana kwenye huduma Kristo Yesu alianza na watu 12. Kutoka 12 walienda mpaka 120. Kutoka 120 walienda mpaka 500. Kutoka 500 imekuwa ni ulimwengu mzima. Wale wanafunzi Yesu alikula nao chakula, walikuwa na familia. Petero alikuwa na mke Ndio maana anamwambia Yesu, mama yangu ni mgonjwa, ana homa. Yesu akaingia akaombea mama mkwe wa Petero akapona. Tunamwona Philip. Philip ndiye alienda Samaria, Samaria ambayo ilisema imtaki Yesu, hawataki mahubiri yake. Lakini Yesu anaingia Samaria kupitia Philip. Philip anahubiri injili, watu wa Samaria mpaka Simeoni mchawi anakubali kuokoka, wanaona miujiza wakasema hii ndio injili ya kweli hii. Na baada ya hiyo Bible inasema kwamba Philip alikuwa na wasichana 8 na wote walikuwa ni manabii. Sasa hebu niambie, hatujaona mahali siku ile kulikuwa na meza ya Bwana, watoto waliambiwa kaeni Sunday school, kaeni nyumbani mpaka tumalize meza ya Bwana mkuje. Nipe huo mstari. Ukinipatia sitapea watoto, kwa sababu kazi ya Mungu si kifua, kazi ya Mungu ni mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ukinipatia mstari siwezi kupea mtoto. Yesu, kile Yesu alifanya. Asante Roho Mtakatifu. Wakati mwalimu anaenda training, awe mwalimu, wengine huenda wana familia, wengine huenda hawana familia. Siku ile amekuwa mwalimu, amepata kazi, yawezekana hata shule atafundisha kutakuwa na watoto wake ndani. Uongo ama kweli? Sasa atamwambia mwanae, toka darasani, kaa nje, we ni mtoto wangu, sitakufundisha. Inawezekana? Ushaona mtoto wa mwalimu amefukuzwa shuleni kwa ajili ya school fees? Mbona si tufukuzwa na Yesu Kristo ndio mwalimu? Mbona tufukuze watoto? Ushaona mtoto wa mwalimu amefukuzwa kwa shule kwa sababu ya karo? Hakuna. Mtoto wa basa, mtoto wa secretary wa shule? Hakuna. Inawezekanaje leo sasa mimi na wewe tutenge watoto ya kwamba wasishiriki meza ya Bwana? Nipe maandiko. Yaani wanasema mtoto asipewe. Dominic, nipatie maandiko baba. Uko naye? Pasi, uko na maandiko? Sema mimi. Christine, uko na maandiko? Uko na maandiko chema? Baba Shifuru, uko na maandiko? Anasema watoto wasikunywe meza ya Bwana. Una maandiko Patrick Chema? Karanji, una maandiko? Si unaona kila mtu amesema hana? Sema amina. Naomba leo unapokula mwili wa Yesu na kunywa damu Yesu, huu mwaka wa 2025 mvua ya neema itakunyeshea. Natangaza mvua ya neema itakunyeshea. Mvua ya baraka itakunyeshea. Sema amina. Kuna watu okay, asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Pokea heshima. Damu ya Yesu na mwili wa Yesu ina nguvu kuliko petroli. Watu wanasema usipite karibu na moto ukiwa na petroli. Damu ya Bwana Yesu ni zaidi. Wakati iko ndani yetu, wanatakana watu kutuogopa kwa sababu sisi ni live wire. Gari ikikuishia mafuta sana, uchukue mtungi. Sheria inasema usichukue mtungi wa plastiki, si ni kweli? Sheria. Waliopewa akili na Mungu kujua haya mafuta ni chakula cha gari, na kuna mafuta ambayo ni chakula cha mwanadamu yanatoka kwa mimea, lakini mafuta ya chakula cha gari yanatoka chini ya ardhi, ndio gari ya kule chakula. Tayari huo mtungi ukiwa na wa plastiki unaubeba, hata ukikutana na polisi, hey, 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 akuonyeshe kitambulisho, utamwambia afande, utaanza kumuita majina ya afande mkubwa, dadi, huka, majina yote utamuita. Kwa sababu ya nini? Uko na mtungi ambao ni hatia kubeba mafuta kwa mtungi wa nini? Wa plastiki. Wana sababu. Wanaruhusu kubeba kwa mtungi wa nini? Wa mabati. Sasa niambia kwamba sisi hatuko kwa mtungi wa plastic.
wala mtungi wa mabati. Tuko ndani ya ufalme, tuko ndani ya Kristo Yesu ambaye Bwana mabwana aliyeshinda kifo na mauti. Damu yake iko ndani yetu, mwili wake uko. Inawezekanaje mtu wa Mungu ya kwamba laana babu yako inakutesa? Inawezekanaje? Ha? Inawezekanaje atukose kuolewa? Hebu niambie, nani anasema usiolewe? Hata kama trela hiyo imemkosa kosa kwa barabara, malaika hata mkosa kosa, atapita naye. Watu wanaogopa kupita karibu na moto, na Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni moto ulao na ako ndani yetu. Wewe ni zaidi ya petroli. Bwana atangaze ya kwamba kwa damu ya mwana kondoo waheshimu maisha yako, waheshimu ndoa yako, waheshimu watoto wako, waheshimu biashara yako. Sema power. Gonga high five watano, waambie watakuheshimu kwa lazima. Mwambie watakuheshimu cha lazima. Patie high ten, mwambie utaheshimiwa cha lazima. Wakatae wakubali, watalazimishwa. Sema watalazimishwa kuniheshimu katika jina la Yesu. Wewe ni wale wanakula mwili wa Yesu na heshima, si wale wanakula bila heshima. Naomba leo tarehe 2 mwezi wa pili, mwaka mwanzo wa mwaka, msimu wa mvua ya masika, wakati unaula masika na nyesha juu yako. Atangaza masika nyesha juu yako, masika nyesha juu yako. Sema power. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo, jana niliachia mahali pa kusema damu ya Yesu Kristo inatakasa. Leo ninaendelea, nimerudia kwa ajili ya wale jana ili wajiunge na sisi wajue nini tunazungumzia. Point number 3 kutokana na jana kwa leo ni number 1 wa jana number 3. Damu ya Bwana Yesu inatuweka huru. Sema inatuweka huru. Damu ya Bwana Yesu inatuweka huru na utumwa wa dhambi. Yeah. Inatuweka huru. Inatuweka huru na utumwa wa dhambi na upofu wa kiroho. Damu inatuweka huru na utumwa wa dhambi na upofu wa kiroho. Kuna upofu wa kimwili kama wa vipofu tunawajua, na kuna upofu wa kiroho ambao unamfanya mwanadamu amkosee muumba wake. Lakini damu ya Yesu Kristo inatuweka huru. Kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 18. Luka 4:18. Msomaji wangu, naomba sasa utusomee Luka 4:18.
Luka 4:18, Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Huo tu mstari wa 18 peke yake.
Yesu akiwa ameanza huduma baada ya kukaa miaka 30, anafanya launching ya ministry ya deliverance. Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenituma kuweka huru wafungwa waliofungwa na vipofu wapate kuona. Wanapata kuona hata akiwa na hata baada ya yeye kuondoka, bado vipofu wataona. Wataona kwa sababu tunamuona Bartimayo aliyekuwa kipofu anafunguliwa macho. Na tunaona ya kwamba wakati Yesu ameenda, Paulo anaamuru Elima nabii wa Mungu, anamwambia utakuwa kipofu kuanzia leo, hautawahi ona tena, na akawa kipofu. Damu ya Bwana Yesu inatuweka huru, kwa sababu kilichomleta Kristo duniani ni kuja kuweka mwanadamu huru. Mtu anayewekwa huru ni mtu ambaye ameshikwa, ameshtakiwa ama ametekwa nyara na maadui. Anapoachiliwa, ameachiliwa huru. Sema amina. Ana kesi kotini, hajashinda. Huyo mtu ako chini ya uangalizi wa kisheria kwamba kama itapatikana ako na makosa atafungwa, ikipatikana na makosa ako huru. Na sisi tulikuwa na mashtaka na shetani. Biblia inasema ya kwamba shetani ni mshtaki wetu, hutushtaki mbele za Mungu usiku na mchana. Ona Ayubu anapatikana kwa meeting ya mbinguni, anaulizwa umetoka wapi? Nimetoka kuzunguka huku na kule na humu. Akaulizwa umemuona Ayubu mtumishi wangu? Kwa sababu ni mshtaki. Kazi yake ni kushtaki, kazi yake ni kuiba. Asipokuiba anakushtaki. Maana kama hajakuibi na maana umemshinda, hana uwezo, kwa sababu uwezo wa Mungu ulio ndani yako uko juu ya nguvu alionayo. Anachofanya, anapeleka umbea ili uonekane uko na makosa, lakini damu ikiwa juu yako hakuna makosa. Paulo akasema, ni nani atakaye wahukumu? Ni nani atakaye washtaki Mungu akiwa upande wenu? Nani atatushtaki Mungu akiwa upande wetu? Hata waamua waseme wanakuchafulia jina, damu itanena. Demu wanalichafua, demo damu inatakasa. Demu wanachafua, demo damu inatakasa. Sema power. Sema amina. Kwa hivyo ni wazi ya kwamba kwenye damu ya Yesu Kristo tumeona ya kwamba kuna wafungwa kufunguliwa, kuna vipofu kupata kuona, na kuna wale walioteswa pia kutoka. Kwa sababu ya nini? Ya damu. Damu inatuweka huru. Sema ninakuwa huru leo katika jina la Bwana. Kitabu Yohana, hiyo Yohana mlango wake, Yohana mlango wa 8 mstari wa 32, 32, Yohana 8 32 mpaka 36.
Yohana 8:32 hadi 36.
Naam.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Tutaijua nini?
Kweli.
Sasa hii ndio kweli nakwambia kwamba damu ya Yesu Kristo inaweka huru. Mkijua kweli, kweli itaweka nini? Kabla hujawekwa huru, lazima ujue ukweli wako, lazima ujue ukweli wa haki zako, lazima ujue ukweli wa baraka yako, lazima ujue ukweli kuhusu damu ya mwana kondoo, lazima ujue ukweli kwa nini umeokoka. Ukutane na mtu wa Karanja anakuuliza, Karanja, kwa nini umeokoka? Utamwambiaje sasa? Karanja, kwa nini umeokoka? Asante, tumpige makofi. Ameokoka kwa sababu damu ya Yesu Kristo ilitumwa kwa ajili, ni kusema ya kwamba damu imetumwa kumtoa kwenye dhambi. Maana kuokoka ni kuacha mabaya, kuokoka ni kubadilika, Kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Kuokoka ni kuwa na maisha mengine tofauti na jana. Sema amina. Sasa leo Yesu akasema mkijua kweli, kweli itakuweka nini? Huru. Bwana ameniweka huru. Bwana jamani, hata mwezi mkabaki. Dot, hata nyinyi hamwezi kubaki praise and worship. Hata wengine wakinyamaza. Media, si tunaimba nyinyi mnaongea. Hebu tuimbe. One.
Bwana ameniweka huru, huru kabisa.
Twende.
Bwana ameniweka huru, huru. Bwana ameniweka huru, huru kabisa.
Susan haimbi. Aya, tuimbe.
Bwana ameniweka huru, huru. Bwana ameniweka huru, huru kabisa.
Leo natangaza katika jina la Bwana ya kwamba damu itakuweka huru. Huru na magonjwa, huru na mapepo, huru na wachawi, huru na waganga, huru na laana, huru na ukoo. Atangaza ya kwamba huru na hasira, huru na umasikini, huru na madeni yanakuachilia. 33.
Mstari wa 33, wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Naam.
Nawe wasemaje mtawekwa huru?
Unaona Wayahudi wao walijua watu wawili, walijua Musa wakajua na Ibrahimu. Sasa Yesu ambaye ni zaidi ya Abraham, ni zaidi ya Musa, amekuja anawaambia mkiweko huru mtakuwa huru. Wanasema unatuambiaje sisi tuwe huru? Maana wanafahamu ya kwamba mtu ambaye hayuko huru ni mtumwa, ambaye kuna mtumwa wa kununuliwa na kuna mtumwa wa kuzaliwa kwa boma ya walionunuliwa watumwa. Na Wayahudi walikuwa na hiyo ya kwamba ungeweza nunua mfanyakazi anakuwa mtumwa. Na ndio maana Mungu akawaambia ikifika mwaka wa 7 kila Myahudi ambaye umemwajiri kama mtumwa utamwachilia. Na hiyo ndilifanya mfalme Sedekia akaenda utumwani chini ya mfalme Nebukadreza. Maana Yeremia aliambiwa, ambia wana wa Yuda, ambia Israeli wote, mtu wote ambaye ni Myahudi umemwajiri kama mtumwa, mwaka wa 7 lazima utamwachilia. Kwa sababu Mungu anaheshimu namba 7, ya kwamba kama alipumzika siku ya 7, kila mtumwa ameajiriwa, iwe ni wa kununuliwa, mwaka wa 7 lazima uachiliwe. Kwa hivyo anakuachilia kwamba sasa si mtumwa wake. Unaweza ukatafuta kazi ukajiajiri, unaweza kujiajiri mwenyewe, lakini hautakuwa chini ya huyu mtu ya kwamba anakumiliki kama mtumwa, unamtumikia kama mtumwa, mnamalizana mwaka wa 6 kabla hujaisha. Lakini Sedekia na serikali aliyokuwemo wakapuuza, na Mungu akiwa mbinguni akasema nimekasirika sasa, wataenda Babiloni, watawatumikiwa Babiloni. Nimemuinua Nebukadreza, anamuita mtumishi wangu, ambapo si Myahudi, si Mwisraeli, si taifa la Yuda. Anasema nimemuinua ambaye mataifa yote dunia nzima wanainamia taifa la Nebukadreza, Babylon. Kumbe Nebukadreza hakuinuliwa kwa ajili ya mataifa mengine, ili ilikuwa ni matayarisho tu, kwa sababu Mungu anataka kudili na Waisraeli wamekataa kuheshimu mwaka wa 7, namba 7. Sasa akasema wataenda wale ambao wanajifanya matajiri, wale wenye mali, wale masonko, mabilionea, matrilionea, wote wataenda utumwani. Wasikie vile wafanyakazi wanasikia, vile watatamani kutoka Babiloni, ndivyo na hawa wafanyakazi walikuwa wanatamani kutoka chini yao. Sema amina. Sema amina. Kwa hivyo Yesu watatoka, utawekwa nini? Huru. Maana utatoka kwenye utumwa. Maana kuwekwa huru ni kutoka utumwani, aidha utumwa wa watu, aidha utumwa maneno, ama utumwa mawazo. Anakuweka huru, unatoka ndani. Natangaza leo kwenye utumwa wa madawa, wa kutembea na madawa, kunyongwa na mapepo, wa kubackslide leo, hiyo roho inakuachilia leo, inatoka leo, inatoka leo. Sema power.
Wa kutumikia watu, na kuna utumwa wa kufanya vitu vyenye hutaki, unajikuta umefanya. Ni utumwa huo. For example, wewe hupendi kutukana, lakini kuna kitu kina happen, unajikuta umetoa matusi. Mfano mwingine, wewe hupendi kugombana, lakini sometime unakasirishwa, unaudhiwa mpaka unajikuta umegombana, mpaka watu wanauliza huyu anakuwa ameokoka. Kuna tofauti ya mtu amekosa, anawaonya kwa sauti ya ukali ili wasirudie makosa, lakini kuna mtu anagombana, wanarushiana nini? Usidhani nimeokoka niwe mjinga. Unasikia? Usiniletee. Naweza kumweka Yesu chini, nikumalize, nimchukue baadaye. Kwani Yesu ni mandazi? Sema utumwa. Kuna watu wana utumwa ya kwamba hawezi akasafiri bila peremende ndani ya gari, maana atatapika mpaka matumbo ya complain. Anatapika mpaka anaonewa huruma, mpaka anapepetwa. Utumwa. Kuna watu wana utumwa ya kwamba akishika pesa, saa zile hana pesa, ana maono mazuri sana, yani ako na idea nzuri. The moment pesa imeingia kwa mikono yake tu, pa, ile pesa ina divert, inaenda kwa vitu vingine. Ni utumwa huo. Utumwa wa kustagnate, husongi. Huu ni utumwa, hakuna mtu atakutoa hapo. Utumwa. Kuna utumwa ambao mtu anajaribu kujikana na roho ya masturbation, anajikuta amerudi ndani, anafanya masturbation na ameokoka. Utumwa huo. Kuna utumwa mtu anajaribu kuacha usherati, anajikana sana, anajikuta amerudi ndani. Utumwa huo. Kwa hivyo Yesu akiwaambia mkijua kweli, kwa sababu wao wanaona Musa, lakini Yesu ni zaidi ya nani? Unaona anasema sisi tunajua baba yetu ni mmoja, Ibrahim. Hatujawahi kuwa watumwa wa mtu mwingine, hatuna baba mwingine. Maana kuna mtumwa amenunuliwa akiwa kijana, anaoa, anazaa. Hata akizaa watoto 100, wale watoto bado ni watumwa, kwa sababu wamezaliwa na mzazi ako chini ya nini? Ya utumwa. Na ndio maana sometime tunatubu vitu ambavyo hatukufanya, vilifanywa na wazazi, kwa sababu walizaa kwenye utumwa. Tumezaliwa kwenye utumwa wa dhambi. Sema amina. Wakati tunatubu hatukufanya, wazazi walifanya. Kwa kuna mtumwa wa pesa, kuna mtumwa ambaye si wa kununuliwa, unamchukua tu afanye kazi, unamrudisha kwa kambi ya watumwa pale wanauzwa. Maana kulikuwa na kambi za kuuza watumwa, kulikuwa na biashara za watumwa. Mombasa kuna sehemu nyingi sana ambazo zinafahamika ya kwamba Waarabu wangekuja Kenya wanunue watumwa waweke Mombasa before wasafirishe kuwapeleka Uarabuni kwenda kuwatumikia. Utumwa. Biashara ya utumwa ndio ilifanya mpaka wapatikana nini? Wazungu weusi Marekani. Wale wazungu weusi ni watumwa walioenda Amerika. Kwa kuishi miaka mingi wanazidi kuzaana, wanazidi kuongezeka, mwisho wakaja patikana ya kwamba wanataka nini? Uraia. Maana mababa walikufa hawako, na watu wale walikuwa wananunua watumwa, wanachagua majitu, Watu ambao ukiwa kwa ng'ombe nafuu unachunga ng'ombe, adui unaweza muona akiwa mbali. Watu ambao adui akitokea unaweza pigana na yeye. Watu wa maana, watu werevu, watu wenye nguvu, watu wenye akili ndio walikuwa wanatafutwa wao. Ndio kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego wanachaguliwa watu wenye akili kwa sababu wako utumwani, wasaidie serikali ya Babylon, kwa sababu si kwa faida yao, kwa sababu ya faida ya Babiloni. Sema amina. Na Bible inasema Shadraka na Meshaki na Abednego na Daniel wakati wanatekwa nyara, Daniel alikuwa ni kijana. Wakati nabii Yeremia anatabiri, Daniel alikuwa ni kijana, huduma yake bado ilikuwa haijajulikana bado. Akienda Babylon alikuwa na umri kama miaka 10, 10 na hapo. Alikuwa kijana, lakini tayari ndani yake huduma ilikuwa, anaenda kutumika utumwani. Kuna unaweza ukashangaa, unaweza kujikuta kwamba unatumika kwenye utumwa. Mimi natangaza utamtumikia Mungu na utumwa. Nimekataa, hautafanya kazi ya Mungu na utumwa.
Hiyo roho inaondoka leo katika jina la Bwana. Sema amina. Weka mkono, sema Baba, sitakutumikia kwa utumwa katika jina la Yesu. Roho ya utumwa lazima uniachilie. Utumwa wa mawazo, utumwa wa kuonewa, utaniachilia kwa lazima. Mtumwa hana haki. Mtumwa hana haki. Mtumwa hana haki na hana mtu wa kumtetea. Hata huyo akiamusi kule chakula na utaenda kazini. Hivyo ndio unaona kule Misri wakiwa utumwani walikuwa na nyimo nyasi. Farao anawaambia wafanyakazi wale ambao ni wa Misri, viongozi wa Kimisri, hawa watu wapunguzieni nyasi, lakini hesabu ya matofali isipungue. Na matofali tabia yake yakitengenezwa lazima afunikwe nyasi. Sasa utafunika nini matofali isipasuke? Kwa sababu akipasuka mahesabu yameharibika, inabidi urudie mara ya pili. Wapunguzie nyasi. Utumwa. Wanajenga majengo ya kifahari, majengo ya maana, watu wenye akili, watu wenye ujuzi. Utumwa. Unakuta kwamba unaweza kuwa fundi mzuri sana, mtu akusonga, una kipawa msusi, una kipawa cha kusonga, lakini unatia bidii, hakuna kitu unaona kwa mikono. Utumwa. Unafanya watu wanakuwa rembo, wanang'ara, wakienda interview wanapita, ile pesa wamekulipa hakuna mahali inaenda. Utumwa. Unafanyia mtu kazi, kukulipa mshahara ni kana kwamba anakupatia bure. Kukulipa ni shida, na mshahara ni wako, anakulipa kwa shida. Utumwa huo. Leo damu itanena, damu itanena. Kama damu iliwatoa Misri wakaenda nchi ya Kanani, na kwa damu ya mwana-kondoo utatoka Misri leo, utatoka kwa utumwa wako, utatoka utumwa wako leo. Kila utumwa wa familia, kila utumwa wa boma, kila utumwa wa ndoa, tunaung'oa leo, tunaung'oa leo. Sema power. Hebu soma. Soma 33.
Mstari wa 33. Wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtakuwa huru? Mstari wa 34. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Aha.
Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
Aha. Asante. Mtumwa hakai nyumbani, kumaanisha kwamba shetani anakuteka nyara, unakuwa mtumwa, anakutumikisha akijua kwamba utahukumiwa. Lakini Yesu amekuja, ameleta damu yake, ameimwaga msalabani, ile damu itununue, itutakase, ili tuishi maisha ya umilele. Tukae nyumbani. Mtumwa akae nyumbani siku zote. Kuna wakati anaweza futwa kazi, hata anaweza uawa, uelewe, maana amekosea mahali, kwa sababu hawezi akamsamehe. Anaweza futwa kazi, anaweza uziwa, akauziwa tajiri mwingine. Lakini mwana anakaa nyumbani siku zote. Ndio maana Yesu akasema, akatangaza akasema, nyumbani kwa Baba kuna makao nini? Mengi. Nami naenda kufanya nini? Kuandalia makao. Kama sivyo ningeliwaambia, naenda kuandaa makao, nami nitakuja nitawachukua kule mimi nitakapokuwa, watumishi wangu watakuwa hapo. Ina maana kwamba mbinguni mtu, hata kama una sofa set kwa sasa, nakwambia mbinguni zinakusubiri. Mbinguni zinakusubiri mteule. Hata kama una tamos, mbinguni kuna ya dhahabu, barabara za dhahabu, malango ya dhahabu, malango ya lulu. Hata kama kwa sasa plot tunaisha kuna gate, mbinguni pale utakaa, Lucifer atakuwa na saluti akikuona mbali. Hawezi fika. Sema amina. Wewe utakaa mwanangu, tutakaa nyumbani. Naomba nyumbani kwa Baba. Yesu akasema makao ni mengi. Kama kuna makao mbinguni, hata duniani atakupatia makao. Kama mbinguni kuna manyumba, duniani atakupatia nyumba. Atangaze ya kwamba baraka zako zianzie hapa.
Kama mbinguni barabara za dhahabu, Mama Promise, barabara ni ya nini? Ni ya dhahabu. Basi na maana leo tunaweza barikiwa wakati tunawekwa huru, tukajenga maboma ambayo kuanzia kwa gate ni kabro. Kuanzia wapi? Kuanzia kwa gate ni kabro. Mahali boma yako inaanzia ndio kaburi inaanzia kuingia wapi? Kwako. Si mbinguni ni dhahabu? Watu hawajanielewa kile nasema. Kama mbinguni ni dhahabu, inawezekanaje uishi kwa nyumba ina floor hapa duniani? Haiwezekani. Unaishi kwa nyumba ina tiles? Haiwezekani. Haiwezekani. Mbinguni barabara ni ya dhahabu. Unaishi kwa mimi naamuru hivi, hata mtaa unaishi kama hakuna nafasi ya kupitisha magari, Mungu asababishe MCA kitu kimwingie, aseme hapa lazima kuwa na barabara, hapa lazima kuwa na barabara. Kumbe si mtu mwingine, kuna mwana ambaye mbingu imetumana Prado, lazima kuwa na barabara. Hiyo Prado kuingia, lazima kuwa na barabara, hiyo vieti kupita. Sema haleluya. Sema hapa lazima. Yani MC anakuja na kisirani cha ajabu, hajakaa sawa, mbunge ameingia, hapa lazima kuwa barabara. Hajakaa chief ameingia, hapa lazima kuwa na barabara. Kumbe kuna mwana amekumbukwa. Oh, naomba mtu akumbukwe leo. Oh, naomba utawekwa huru leo. Yesu atakuweka huru. Anasema nanyi mtawekwa, mkijua kweli mtawekwa huru, kwa sababu atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Kwa hivyo damu ya mwanakondoo inatutoa kwenye utumwa wa dhambi. Anayetenda dhambi ni mtumwa. Hata wale manasi ambao na madaktari wanasaidia wasichana kufanya abortion ni dhambi. Usinamishe kichwa chini. Usinamishe kichwa chini. Sema ni dhambi wanafanya. Maana kutoa mimba ni dhambi. Madaktari na manases wale wanasaidia wasichana kutoa mimba ni nini? Ni dhambi. Kutoa mimba ni kuua. Na kabla mtu hajatoa mimba, huyu mtu alitekwa nyara na adui. Alipotekwa nyara, shetani akamwambia, huyu si anaweza kukulipia nyumba? Kwani kuna ubaya gani? Si nyumba tu. Hata pia school fees anaweza kusaidia. Labda ni mwanafunzi anasoma, alipiwe nyumba, alipiwe karo yake. Kwenye process ya kulipiwa nyumba na karo, anajipata amepata nini? Unaona, hakutaka apate mimba, lakini shetani amekamata akili na upande mwingine amekamata uchumi. Labda wazazi wakakosa pesa, wazazi wakakosa namna, na akakosa mtu wa kumsupport. Badala niache masomo, nikipata mtu mmoja nafikiri wa kunilipia nyumba na kunisupport school fees, nafikiri mambo si mabaya. Kwenye process ya school fees na kulipia nyumba, amepata mimba, ametoa. Amepata ya pili, ametoa. Mwisho wengine wanakufa wakiwa wanatoa mimba. Mwingine naye alikuja in the name of kuoa, namwambia nitakuoa. Kwenye kuoa hakuna shida, kwani si unaishi peke yako? Siku moja nitakutembelea. Siku ya kwanza nakuja, natoka mapema. Siku ya pili leo nitakula sapa niende. Siku ya tatu anasema nataka kuangalia news za saa 3. Lakini kuna kuoga na news za Al Jazeera saa 5 hapo. Za Al Jazeera K24, nataka kuona Al Jazeera. Al Jazeera imeisha, nataka kuona za zile BBC ya CNN, nataka kuona CNN saa 6. Sasa unaona hii saa hii kweli inaweza enda wapi? Mimi nitalala hapa kwa miguu hapa. Si unajua mimi nakuwa nimeokoka. Talala hapa kwa miguu. Kwa miguu naambiwa songa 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 songa. Mwisho imetokea nini? Kile naongea ni matani. Naongea uongo? Si nasema ukweli? Unaona mahali imeanzia, amepata nini? Mimba. Na ameitoa, amefanya dhambi, hakutaka. Mwingine naye alikuja kama anataka kumuoa. Kumbe si kuoa.
Aliona uko mgumu sana, huwezi kumkubalia. Lakini ukipigwa mistari ya kuolewa utaingia box. Ukapigwa kalamu ya red utaolewa. Sema sawa. Unitembelee basi. Imagine hata niko hapa tu nimeboeka. Si wewe sasa. Kijana anasema msichana mtembelee. Ai, tembelee kwani mimi ni bibi yako? Au unasemaje hivyo sasa? Mbona nivunja moyo? Siku ya kwanza anakataa, anazimiwa simu. Unapiga simu ni mteja. Kumbe anakupandisha mori. Mbona nizimia simu? Nani? Si nilikwambia unitembelee ukasema bra. Okay, sitazima tena. Haya. Sasa leo unapigiwa siku nyingine. Leo lakini unapendaga nini? Baby unapendaga nini? Mimi napendaga mutura. Baby anasema napenda nini? Mutura. Okay. Mutura ya nguruwe ama ya ng'ombe? Sema amina. Pole pole. Baby amesema sasa leo utakula mtura. Baby naona kule ka chips na kuku. Kwa simu. Ndio huyo kwenda kukula chips na nini? Na kuku. Hiyo chips na kuku inarudi na Abdalla. Sema amina. Lakini damu ya mwana kondoo itakuondolea. Mungu anaweza fanya hata mtu hamna ukoo akasimama na maisha yako. Si boyfriend, hata hamna ukoo akapewa mzigo na Mungu asimame na wewe. Maana analinda mwanae. Natangaza Mungu ainue watu kwa ajili yako, ainue watu kwa ajili yako. Sema haleluya. Leo watu wanawekwa huru leo. Mbona nimesema watu wanaitwa baby mkacheka? Sema mimi sitakuwa mtumwa wa dhambi kwa sababu ya damu ya mwana kondoo. Warumi mlango wa 8 mstari 20 22 kwa haraka. Warumi 8 si 35, sijasema 35. Warumi 8 20 mpaka 22.
Warumi 8:20, Biblia inasema, kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye atie vitiisha katika tumaini.
Rudia tena vizuri wa mstari.
Nitarudia tena. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye
Anayevitiisha.
katika tumaini.
Yes.
Mstari wa 21, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Oh, hallelujah. Yaani hata viumbe. Huyu Yesu hutiisha chochote. Viumbe ni chochote chenye uhai, kuanzia mdudu, wanyama na wanadamu, viumbe. Yesu anavitiisha, lakini anasema siku ya mwisho vyote vitauona utukufu wa mwana kondoo. Sema amina. Vinatii, viumbe vinatii, vitatii. Tunaona wakati wa Nuhu, Mungu alitiisha kila kitu chini ya Nuhu. Alitiisha wanyama na wanadamu, mpaka na mimea ikatii. Kama viumbe vitatii, shetani nani asikutii? Kama viumbe vitatii, shetani ni nani asikutii? Kama viumbe vitawekwa huru, kama Mungu ataweka viumbe huru, shetani ni nani akatae kuachilia maisha yako?
Kama viumbe vitashiriki furaha na ukuu wa Mungu wakati mwana wa Adamu anarudi mara ya pili duniani, damu ya mwana kondoo ina nguvu, inaokoa hata viumbe. Ina maana kwamba ukiwa umeokoka, damu ya Yesu inalinda mpaka kuku wako, mpaka paka wa mtu aliyeokoka analindwa, mpaka umbwa analindwa kulingana na maandiko. Umbwa analindwa, kuku wako analindwa. Soma 22.
Mstari wa 22.
Naam.
Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Mstari wa 23.
Yaani kama hujawahi jua, kumbe hata samaki wakiwa ndani ya bahari wanasubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili. Wamechoka kukaa ndani ya maji, wanataka wakamuone Baba. Hata mamba aliye ndani ya maji, kwa sababu shetani hutumia viumbe. Nimeona Tanzania kuna kabila inaitwa Wakerewe. Wakerewe wana uchawi wa kutuma mamba, anakubeba mtoni ama baharini, unasafirishwa mpaka kwa mtu aliyemtuma mamba. Unaweza bebwa na mamba kutoka Uganda ukaletwa Kenya, mamba amekusafirisha bila kufa maji. Wakerewe na Wajita. Anaweza akatuma mamba akashika mtoto, ukaona mtoto ameliwa, kumbe mtoto ameenda kukuzwa mahali awe mtumwa kwa mtu fulani. Kuna nyanya fulani, kuna babu fulani mchawi, akona shamba kubwa la mchele, ana shamba la korosho, ana shamba la njugu karanga, ana shamba la pamba, ama analima tumbaku, anataka wafanyakazi. Mamba anatumwa, analeta wafanyakazi. Kwa hivyo wale huwa mnaota, unaona unabeba magunia kwa kampuni, usidhanie ni mchezo. Yawezekana usiku wewe ni mtu wa sogisogi pale kwa kampuni. Mwambie mwenzako usipuuze hiyo. Unaota unasukuma magari yamekwama, yawezekana kuna tajiri fulani anafanya biashara ya matatu, wewe ndio unasukuma gari zake zile zimekwama. Uliza mwenzako, umewahi hiyo? Wale mnaota mnachunga ng'ombe, yawezekana kuna tajiri fulani wa ng'ombe, uangalie mtoto. Asante sana, Mungu akubariki sana. Mtoto mdogo atashika mamba hiyo kikawaida. Hawa mamba, vile mamba ni mlafi mpaka anampanda. Huyo mamba, huyo mtoto ametengenezwa kichawi. Kuna mtu fulani wakati fulani ametrendi sana kwa mtandao siku za nyuma. Anaenda mtoni, anaita mamba, anamuita, kuna kitu anapiga tu. Mamba ako ndani ya maji lakini ataisikia sauti. Ni mambo ya kiroho. Hii ina maana kwamba sisi ni zaidi tuliokoka. Tunaweza ita mchawi mwenye alipeleka maisha yako baharini akayatoa. Ndio maana Yesu alipoenda baharini aligeuza bahari kuwa nini? Barabara. Anakuonyesha kwamba ako juu ya wachawi. Alitembea juu ya nini? Ya maji. Galilaya Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo. Msivute kana kwamba tunaimba kwaya. Galilaya Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana.
Kwa uwezo wa Bwana.
Twende.
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana.
Galilaya Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo. Imba kwa sauti.
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana.
Aligeuza maji akawa nini? Akatembea juu ya nini? Juu ya maji. Sasa mchawi hawezi akatembea kwa sababu Mungu anafanya vitu ambavyo mchawi hawezi kufanya. Wanabeba watu. Mtoto amefundishwa uchawi, ameshikilia mambo namuona. Umeona Wahindi? Kuna ule mchezo wa Wahindi huo ni mbungu, kuna mungu aina hiyo. Watu wanapita ndani ya moto, makaa, moto unawasha hapa, Wahindi wanapita ndani. Mwisho utaona wale makuhani wa hiyo ibada wanapita na kitu fulani ambacho kina ishara kama vile Israeli walibeba sanduku la agano juu, wanapita ndani ya makaa bila kuchomeka.
Uchawi huo. Hakuna mtu ana roho mbaya kama Muhindi na Mwarabu. Fanya research utaniambia. Muhindi na Mwarabu ana roho mbaya. Ile faida unamletea na kile ambacho unataka, yani hata ndio unaona watu wengi kama unafanya na Muhindi asijue maendeleo unafanya. Atahakikisha kwamba yani amekunyima hata nafasi usifanye vitu vingine vya maana. Muhindi ana roho mbaya, yani anataka maisha yake yote atumie mtu mpaka amalize. Shindo sana. Sema amina. Watu wanapita ndani ya moto. Ina maana kwamba akikuajiri hata kama unateseka unajikuta bado unavumilia. Hata ukiambiwa kuna kazi, kuna tofauti mtu anatafuta kazi mahali anakosa. Lakini kuna tofauti mtu anaambiwa siuache hii ufanye. Muhindi siwezi mwache mimi. Huyu siwezi achana naye. Huyu. Asante sana. Huyu nimeridhika kwake. Hatoki. Na anakuamini. Alafu fanya research, watu wale wengi wanafanya na Wahindi. Wanaleta mtu kutoka India hajui kile kinafanywa, anakuja na yuko manager. Alafu wewe sasa unaambiwa wewe sasa utakuwa mkubwa, utakuwa mkubwa na yeye. Yaani uko na elimu kumliko na ujuzi kumliko, ile pesa analipwa. Kwa nini? Kwa sababu hawataki ujue siri ya kile wanafanya, kwa sababu utafungua kampuni yako. Sasa wanaweka mtu ambaye anakublock pale mbele. Asante sana. Hata kama wengine hamsemi amen. Umewahi gundua kwa nini APZ wale mnafanya APZ? Kuna mtu wa kukata, kuna mtu wa kuunganisha mfuko peke yake, anashonaga mfuko. Imagine, na analipa mshahara. Mwingine kola. Sasa utafungua biashara kushona manguo. Utashonea watu kola. Mwingine kazi yake ni vifungo peke yake. Mwingine sipu baba peke yake. Mwingine angalia yule ukiona ameanguka ndani ya moto mpaka anaenda kutolewa, akiingia kwa huo moto akaanguka, kuna dhambi imekatana na kuna masharti amekosea. Unaona ile ameshikwa na moto, kuna masharti amekosea. Unaona ni mzee mkongwe sana, mzee kabisa. Siku zote huwa anavuka huo moto, lakini leo unaona ameanguka. Umeona sanduku la agano limepita nyuma, ona vile anapangusa moto, wanamuondolea moto, na ni mzee. Hiyo ni ibada wanafanya. Kwa Muhindi kuna mtu ni wa kufanya tu hemming peke yake. Sasa utafungua biashara kufanya hemming. Mwingine ni kazi yake ni overlock peke yake. Muhindi hataki ujue hiyo suti inaunganishwaje, kesho ukawa na yako ukaajiri Wahindi wengine. Naomba ya kwamba hawatakuweza wewe, wewe hawatakutumia hivyo. Ile pesa na kulipa, utafanya maendeleo, utakuwa tajiri, utakuwa na mali, utakuwa na mali, utakuwa na mali. Sema power. Sema amina. Alafu ndio unafanya kwa Muhindi hautoi fungu la kumi. Mwanangu, soli itaisha mpaka iandike N, letter N chini ya soli, yani nothing, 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 nothing. Maana fungu la kumi ndilo litakuwa insurance kupigana na madhabahu. Kumbuka ya kwamba Kanani walikuwa wanaabudu miungu, lakini Mungu alipoweka huru kutoka Misri walienda kumiliki vitu vya watu. Unanielewa? Mungu anaweza nyang'anya mganga kitu akupatie na kitakudhuru. Maana kile mganga ako nacho amepewa na Jehova. Ile pesa Muhindi ako nayo imeletwa na watu ambao wengine wameokoka, wengine hawajaokoka, maana anawauzia bidhaa. Enda Mumias, kwa wale wanafanya biashara transportation za miwa, utaona ya kwamba kwenye ofisi za wale ambao ni makontrakta wa kubeba miwa kupeleka kwa kampuni, hautakosa ndege aliyekaushwa. Ndege aliyefanya nini? Anahangi kwa mlango. Huyu ndege wa kuruka ameshikwa, anauawa na anafungwa.
Na wengine pesa ikija mshahara inalala kwa choo, ndio kesho mnalipa mshahara. Nini nalala kwa nini pesa inalala kwa choo? Hiyo pesa imrudie, isikusaidie chochote utafanya, harufu yake ni kama choo. Ujue hivyo. Ndio unaona Wahindi akuredi biashara iwe ni ya vizazi vyake, lakini si mtu mwingine ajue kile anafanya. Unakuta ukoo mzima wanauza tu spare parts za magari, ama kama ni uzi wa sindano, ukoo mzima. Ukikosa hapo uzi unaambia enda duka ingine, ni uzi wa sindano. Na kama ni materials unaambia ni materials, Wahindi hao. Alafu unachukua kwa Muhindi materials, wewe ni una dina furniture, wewe ni fundi wa kushona, fundi wa pikipiki, unaenda utoe fungu la 10. Mwanangu, leo pata uhuru. Mwambie mtu leo pata uhuru. Leo naweka watu huru. Wakati wanakunywa damu ya mwana kondoo, tunatangaza uhuru leo. Tunatangaza uhuru leo. Kila madhabahu, madhabahu ya Wahindi, madhabahu ya Wachinese, ya Wajaluo, ya Wataita, ya Wakamba, tunabomoa, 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 tunabomoa katika jina la Yesu. Sema ni damu ya Yesu peke yake. Ya mwisho, Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 mstari 29.
Wakorintho wa kwanza 7:29.
Naam.
Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana. Mstari wa 30. Na wale walio kama hawalii, na wale wafurahiao kama hawafurahii.
39. 39.
Wakorintho wa kwanza 7:39. Mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai, lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu.
Umeona sasa maana ya kuwekwa huru. Biblia inasema, inatoa mfano, mwanamke kama mume wake yuko hana uhuru wa kuolewa, lakini wakati mume wake ameondoka, amebaki peke yake, ana uhuru, maana hana mtu wa kumumiliki. Mwanaume wakati mke wake ako hai hana uhuru wa kuoa mwingine, lakini wakati amemwacha ana uhuru wa kuoa tena. Ndio Yesu Paulo akaambia kanisa, hivyo ndivyo inalinganishwa na kanisa. Yesu akiwa yuko hai, uko chini ya mamlaka ya Kristo Yesu. Hakuna mtu mwingine ana uwezo wa kukumiliki wewe, ni Yesu peke yake. Hakuna mtu ana sauti kwa biashara yako. Hakuna mtu ana sauti kwa Mama Kaeli atamwambia utapika chakula fulani kama si pastor. Hakuna mtu ana sauti kwa Karanja juu ya mke wake amwambie leo utapikia mtoto chakula fulani kama si Karanja. Maana ako chini ya mamlaka. Kuna mtu anamumiliki. Kwa hivyo unamiliki. Ina maana kwamba Yesu amekuja kututoa kumilikiwa na shetani, atumiliki sisi. Kumilikiwa na vitu vya ukoo, atumiliki sisi. Kumilikiwa na madhabahu ya ukoo, anakutoa ndani, anakumiliki yeye. Wale ambao wanamilikiwa na vitu vya family, akiwa juu yako, hauko chini ya mambo ya boma tena, uko chini ya mwana kondoo peke yake. Hauko chini ya madhabahu ya Wakamba na Wajaluo, Wataita na Waluya, Wakuria na Wakikuyu na Wameru. Hautembei chini yao, maana una mtu anamiliki maisha yako. Sema amina. Ambia mtu niko na mtu ananimiliki. Kwa haraka tu. Petero wa kwanza mlango wa pili 16.
Petero wa kwanza 2.
Mlango wa pili 16.
Kama walio huru, ila wasioutumia uhuru huo kwa kusitiri ubaya.
Mungu akikuweka huru, Usitumie uhuru kuficha dhambi.
bali kama watumwa wa Mungu.
Sema amina.
Amina.
Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Damu ya Bwana Yesu hutupatia moyo mpya. Damu ya Yesu ina nguvu ya kutupatia moyo mpya. Ezekieli 36:26. Bwana.
Ezekiel 36:26.
Naam.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitaitia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, na moyo wa nyama.
Sema amina. Sema leo napokea moyo wa nyama.
Leo napokea moyo wa nyama.
Katika jina la Yesu. Napokea moyo wa nyama. Damu ya Bwana Yesu inatupatia agano jipya. Agano jipya. Mathayo 26 mstari wa 28.
Mathayo 26:28. Biblia inasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikwayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Rudia tena.
Nitarudia tena Mathayo 26:28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Asante. Hii ndio damu ya agano. Agano, tunapoongea kuhusu agano, agano ni nini? Agano ni mapatano kati ya pande mbili. Agano ni mapatano yenye watu wanapatana kwa sababu ya kitu fulani. Kuna agano la watu wa ukoo huu hawatawahi waona na ukoo ule. Wazee wa zamani ungekuta kwamba kuna watu wanachanja, wale wazee anachanja damu. Mzee ile boma anaramba damu ya huyo mzee, na huyo mzee anaramba damu ya yule. Wanafanya agano la undugu na urafiki ya kwamba Kitaita Mama Eunice tunahitaji. Kitaita tunahitaji Mteru, Kikamba mnahitaji Muma, Kijaluo tunahitaji Chi Singo, ubarikiwe sana. Kinandi tunahitaji, Kikisii tunahitaji, Kisii. Kikisii. Oh, Kisii damu tunaita manyinga, manyinga. Manyinga tunahitaji Kikisii. Damu manyinga. Alafu agano. Okay. Sasa agano ni mapatano. Agano ni mapatano ambayo watu wanapatana wakiwa na malengo fulani. Ukoo huu wanataka kuwa marafiki wa ukoo huu, na wanafanya agano ya kwamba adui wa ile familia atakuwa adui wa hii familia, adui wa familia hii atakuwa ni adui wa familia. Hawa watu hawatawahi oana. Watoto wa hapa hawataoa pale, watoto wa pale hawataoa hapa. Wanaishi kama mandugu, na kama kijana wa hii boma ataoa pale, kutakuja laana, na kama kijana wa pale ataoa hapa, kutakuja laana. Maana kwenye agano kuna baraka na kuna laana. Ukienda kinyume na agano litakuletea laana. Ukienda kinyume na agano litakuharibia maisha. Ukienda sawa na agano linakuletea baraka, ambao baraka ni mema. Wakati mtu anaenda kwa mganga, unapochanjwa kwa sababu ya kitu fulani, umefanya agano na shetani, Umepatia shetani uhalali, maana umemwaga damu, umepewa dawa, umefanya agano ya kwamba kama ile dawa utaenda kinyume na vile mganga amesema, itakudhuru mwenyewe. Kitambo nikiwa Western niliambia hivi, mtakubaliana wale ambao tumetoka Nyanza. Kama mtu amekufa Nyanza, kukifa mtu, mtu hajaokoka, wanahisi ya kwamba amerogwa. Wangeenda kwa mganga, kuna mti unaletwa unapandwa pale kwa kaburi. Ule mti kazi yake ni kutafuta mwenye ameua fulani. Na ukimpata, hata kama itaisha miaka mingapi, hiyo dawa lazima itamuua. Na kama itakosa mtu, itarudi kwa boma. Uwaisikia hiyo kitu? Uongo ama kweli? Wale tuko na Nyanza wainue mkono kama kile nasema ni kweli. Ni kweli? Dawa inawekwa, inatafuta. Kama itakosa mwenye aliua fulani, inarudi kwa boma, inachukua mtu. Sasa watu wakaona sasa badala inisaidie tena imerudi kuua mtu. Sasa fanyeni silete nini? Lakini mpaka leo kuna watu wanafanya hiyo kule Nyanza, ndio? Nyanza. Kama ni mtu msomi, mtu wa maana kwa familia, mtu ameuawa, awe ni jambazi amemuua, awe ni ugonjwa ueleweke ameuawa, kuna dawa inaletwa inawekwa ndani ya kaburi. Ile dawa ina, sasa kile kinafanya kazi si ile dawa, ni yale maneno yataongewa. Wale maroho watatumwa, lazima wawe na kitu ambacho kitawasafirisha. Kama vile simu yako huwezi pigia mtu kama hakuna laini. Hata kama uko na betri mpya imejaa moto, simu ni mpya, utapiga pigia mtu? Lazima na laini iwe na credit. Kwa hivyo dawa ile ndio kama laini ya simu, inatafuta mtu, ina agano. Na tunapoongea kuhusu agano, Abraham alifanya agano, Yakobo alifanya agano, Isaka alifanya agano. Lazima uelewe. Kwa hivyo agano, Yesu anaposema atafanya agano jipya hapa, kulikuwa na agano lile alifanya na Ibrahimu, na lile amefanya wakitoka Misri wakienda Kanani, na lile amefanya wakiwa Kanani. Lakini sasa amesema analeta agano jipya. Lile agano la zamani, sheria za Mungu ziliandikwa kwa mbao. Musa amri 10 aliandikiwa juu ya mbao. Aliandikiwa kwa mbao amri 10. Waliandikiwa kwa mbao. Zile mbao wakati wana ibada, Musa anasimama sema, Israeli, sikieni haya, ndio Bwana Mungu wenu asema. Amri ya kwanza bra bra bra, amri ya pili bra bra bra, anaisoma. Kama ni Haruni anafanya ibada, zile amri 10 zingesomwa mbele ya Waisraeli. Sema amina. Zile amri 10 zilibebwa kwa mbao. Lakini Yesu anasema agano lake sasa hatutaandikiwa kwa mbao, zinaandikwa vibao vya mioyo ya nyama. Sheria za Mungu zinakaa ndani ya moyo, hazikai ndani ya mabati. Sema amina. Tunalibeba neno ndani ya moyo. Sema agano. Na yote anaenda kinyume na agano lazima atapatwa na mabaya. Kwa hivyo ni wazi ya kwamba kuna watu ambao hata uhitaji kuomba sana. Kama unaishi maisha sawa na Mungu, agano litawashughulikia. Maana agano linasema wewe ni chaguo la Mungu, wewe ni mwana katika ufalme. Mungu anasema kwa neno lake ya kwamba ni mzazi gani mtoto akiomba mkate atampa jiwe, akiomba samaki atampa nyoka? Sema amina. Natangaza mchana wa leo ninapomaliza katika jina la Bwana majeshi ya kwamba agano linene. Damu ya Bwana Yesu inatupatia agano takatifu. Tuna maagano na Yesu. Wakati umeokoka una maagano na Yesu. Sema nina maagano na Yesu.
Na kama uko na maagano ya Yesu, kila agano lingine liko kinyume na damu ya mwana kondoo lazima litapasuka tu, lazima livunjike tu. Natangaza ya kwamba maagano ya 2024, maagano ya 2024, maagano ya magonjwa, maagano ya madeni, maagano ya mateso, roho ya kupoteza vitu, roho ya kudharauliwa, roho ya kuonewa, tunaibomoa leo, tunaibomoa leo, tunaibomoa leo, tunaibomoa leo katika jina la Yesu. Shika mtu mkono, mwambie mtu wa Mungu, kwa jina la Yesu, kila agano la maisha yako lazima livunjike katika jina la Bwana. Kila agano la kichawi, kila agano la waganga lazima livunjike katika jina la Yesu. Agano litakupatia kushinda mahali ungeshindwa. Ibrahimu alishinda siku zote vita kwa sababu kulikuwa na agano la Mungu juu yake. Agano litakupatia kibali. Ibrahimu anaenda katika nchi ya kigeni kwa sababu ako na maagano ya Mungu. Walifanya agano na Mungu kwenye Mwanzo mlango wa 17, utaona lile agano Ibrahimu alifanya na Mungu. Mwanzo 17. Kwa sababu ya agano, popote Abrahamu aliingia alipata kibali. Naomba agano likupatie kibali mwaka huu. Biashara yako iwe na kibali, heshima yako iwe na kibali, ndoa yako iwe na kibali, huduma yako iwe na kibali, wanao watakuwa na kibali. Sema power. Agano. Agano litakupa kibali kwa watu wakubwa na watu wadogo. Ibrahimu alipata kibali kwa wafalme na hata kwa watu ambao si wafalme. Agano litakufanya urithi mema ya nchi. Ibrahimu akaambiwa, hii nchi unakaa nchi ya kigeni, nitakupatia, itakuwa ni urithi wako. Kwa sababu ya agano anarithi nchi ambayo yeye ni mgeni. Kama si agano la Mungu juu Ezekiel, nafikiri wangesema kama ni Nyanza ndio Ezekiel angepenya. Lakini angalia Mungu amemtoa wapi Nyanza, akampeleka wapi? Pwani, na ameenda kumiliki pwani. Amekuwa baba miongoni mwa mababa wa pwani. Mungu amemwinulia pwani. Kama si agano la Mungu haingewezekana. Agano litakutambulisha. Watu wasiokujua watakujua kwa sababu ya agano la Bwana. Natangaza mwaka huu Bwana atambulisha watu, Bwana atambulisha watu, Bwana atambulisha watu, hey, atambulisha watu, hey, atambulisha watu, hey, atambulisha watu. Naomba Mungu wa mbinguni akutambulishe kwa mandugu zako, hata kwa majirani, hata kwa marafiki wa taifa la Kenya, wa mataifa mengine. Watakutambua, watakutambua, watakutambua. Sema amina. Agano litakuheshimisha. Kwa sababu ya agano la Daudi na Jonathan. Waliweka agano, Jonathan akamwambia, chochote baba yangu atapanga nitakwambia, maana kwa mkono wako Israeli aibu imeondokea. Wakafanya agano, wakafanya mapatano, na kwa sababu ya agano, Bible inasema roho ya Jonathan ikampenda Daudi vile moyo wa mwanamke unapenda mwanaume. Wanaume mko? Wanaume. Hapa sina wanaume wenzangu jamani. Wanaume, wanaume. Yaani imagine Mungu akiwa mbinguni anasema kwenye ndoa, moyo wa mwanamke uko na 100% ya upendo kwa mume wake. Moyo wa mwanamke 100% moyo wa mwanamke juu ya mume wake. Lakini moyo wa mwanaume, hapo tumewekewa fumbo. Sijaona mahali mstari unasema mwanaume kama Mungu anasema Jonathan alipenda Daudi vile mwanamke anapenda mume wake. Kweli tukubaliane. Ushaiona mwanamke ameolewa na wanaume watano wanaishi nyumba moja? Wanawake wangapi na kama bibi watatu na wanasalimiana?
Wengine tuko hapa kanisani, baba zetu wako na wanawake wangapi? Wanawake wangapi? Kile nasema ni uongo. Ni nini imeonyesha? Maana mwanamke anasimamia kanisa. Hivyo ndivyo Yesu anavyotupenda. Huyu mama anavumilia tu. Sema amina. Sasa agano linakupatia kuheshimika. Sema heshima. Licha kwamba ni bibi wa babu yangu wa kuzaa mamangu alikuwa na wanawake sita. Wanawake sita. Vijana wajomba zangu bila wasichana ni 39. Wanaume peke yake 39. Si unaona kijiji kizima hiyo. Kwa hivyo ukiongea vizuri, ukipigiwa kura hapo umeenda mbele kwa mbele. 39 vijana wa kiume bila wa kike kwa kina mamangu. Baba aliyezaa mamangu. 39 vijana. Nini wamefanya? Wamekaa. Babu alikuwa ni askari wa prison. Siwezi tukasema kwamba labda kazi ya askari nilifanya kaoa sana. Hiyo tuwezi tuseme hivyo. Hatujui sababu. Lakini kile tunaongelea ni nini? Ni upendo. Wanawake sita na wanaishi pamoja. Na akawajengea nyumba zinakaa round kama Masai. Round. Bibi akiletewa chakula, mke wa kwanza akileta, unakuja unakuta sahani 6 za ugali. Babu amekaa nazo hapo. Bakuli 6 za mboga, vikombe 6 vya maziwa. Sasa atakunywa gani aache gani? Ni watoto wajukuu fulani, kujeni. Hapa kuna kitu. Kujeni. Sema amina. Lakini wale tumeokoka hatutapitia hilo dirisha. Naomba ibada ya leo Mungu avunje kila agano. Kila agano. Agano jipya naomba liumbike ndani yako leo. Agano jipya, agano takatifu, agano jipya. Sema amina. Hii ndio damu yangu imwagi, damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, ondoleo la dhambi. Agano linaondoa dhambi. Agano linaondoa makosa. Agano linaleta msamaha. Sema Baba, leo agano linene. Weka mkono kichwani, sema Bwana, kwa siku 21 nimekuwa katika maombi. Naomba Mungu ukiwa mbinguni, agano linene katika jina la Bwana. Shika sadaka yako, nataka tumtolee Bwana. Nataka Roho Mtakatifu wa mbinguni ahudumie watu leo kwa njia ambayo si ya kawaida. Damu ya Yesu ni sadaka. Damu ya Yesu ni sadaka. Sadaka isiyo na mawaa, sadaka isiyo na makosa, ambayo imetolewa tupate uzima. Leo naomba kila agano. Juzi nilikutana na mtu, kaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba unisaidie. Kusema kweli nashindwa, nitafanya nini ndugu yangu? Sema ukiniona hivi, nina miaka zaidi ya 30, lakini najikuta nimekojoa kitandani. Zaidi ya 30 years anakojoa kwa kitanda, anasusu kwa kitanda. Hilo ni agano. Ananiambia sasa kweli nikioa msichana wa watu si atanikataa mimi nakojoa kwa kitanda? Agano linakataa asiolewe, asioe. Agano linakataa asioe. Agano. Kuna watu wengine mko hapa, si kama umeelewa kwamba ulivyopelekwa kwa mganga ukiwa mdogo, kile mganga alikifanya kwa mwili wako ni agano walikuwa naweka la kishetani. Na ndio maana Mungu naye ameleta agano takatifu, la Yesu Kristo kuondoa dhambi na makosa. Alafu unashangaa mtu anafahamu kabisa kwamba akiwa mdogo amefanyishwa vitu vingi, wazazi hawakuwa wameokoka, walihisia miungu. Huyo ndiye mtu akiwa kwa ibada watu wanaomba, amerudi traffic. Akisikia mtu amepiga nduru huku anageuka, akisikia pande, akisikia pande, nako kwa ibada hawezi omba. Umesahau ya kwamba lile agano kama hautazama kwenye agano lingine lenye nguvu, lile agano linaweza kuleta madhara siku za usoni. Nimekutana na mtu akaniambia kwa boma yao walichinja umbwa akiwa mzima, wakiwa na mganga, moyo ukatolewa kama unadunda, wakapewa. Unashika moyo unapokeza mwenzako tena usiku. Umbwa alishikwa, shika mdomo, aliitwa akashikwa, anabembelezwa ni kama anachezea, akashikwa miguu, akishwa meseti kabisa, wakashika mdomo, akashika shingo, na mganga anajua kama mahali kuna moyo, kaambia piga hapa panga, piga design. Wakapiga kisu kiunyama, kiwa mnyama umbwa ako mzima, wakapata moyo wa mbwa, wakautoa moyo kiunyama, bado na dunda, watoto wakapewa. Akaniambia ndio unaona ndugu zangu wana tamaa ya mashamba. Hiyo ni siri na kufunulia. Maana baba akiwa enzi hizo hakuna shamba hangepeleka mganga. Ndio unaona ndugu zangu hawataki watoto wa kike tupe urithi wa shamba. Maana ule tumegundua saa hii kile mganga alifanya, kumbe tulipandiwa roho mbaya, roho ya mbwa, roho ya uchoyo. Umbwa ni mchoyo, umbwa ni mlafi. Sijasoma kwa gazeti, ni watu nimekaa nao one on one. Mpaka wamepelekana kotini kwa sababu ya shamba. Mashamba ni makubwa lakini hawataki wengine. Moyo wa mbwa. Wakati nilimwambia Roho Mtakatifu ananiambia kuna kitu kilifanywa kwenu ndio kinafanya mnachukiana. Kaniambia mtumishi wa Mungu, naomba unipe siku. Nataka nikuje mimi, watu wawili na dadangu mwingine. Hatutakuja hata na watoto wetu, maana ni watu wazima, ni rika ya mamangu. Hata kwanza mmoja anashinda hata mamangu amenizaa. Tutakuja. Wakaja tukakaa wawili. Kaniambia umbwa alichinjwa tukiwa wasichana. Mbwa akapasuliwa, tukapewa moyo wa mbwa tukashika. Leo watu wanapitia mambo yenye wazazi wamefanya. Unakuta ndugu yako hakupendi bila sababu, dada yako amejaa umbea, kumbe kuna mayai ya kobe. Kobe unajua anataga mayai, kuna mayai ya kobe anaongea. Ana roho chafu kwa sababu alipewa yai la mburukenge. Alipanda roho ya, unajua mburukenge anaga masikio. Mburukenge utaenda mpaka umuguse ndiye aanze kukimbia. Sasa kuna watu ukiona mtu anakatazwa vitu hasikii, hii ni roho ya mburukenge. Sema roho ya mburukenge. Mburukenge huwa ni kiziwi, hasikiagi. Unaenda mpaka na akitoka mbio pale atafesi, ndio mara atapita. Hata kama atakutana na mtu atampanda kwa kichwa anguke pande ile. Ukiona mtu ni muongo, ana ulimi wa mburukenge ama ulimi wa nyoka. Mburukenge ndimi ziko ngapi? Nyoka ndimi ziko ngapi? Watu waongo wana roho. Kama unadanganyaga una roho ya mburukenge. Sema. Na hiyo pia wanaingiza kwa wasichana. Uko mrembo, wanakutumia sura inabadilika, mpaka unaanza kuchukia mafuta. Mafuta hayana shida. Sura inatoka pimples, hata mtu akiwa Mount Kenya anaiona pimples vile inatokelezea. Roho ya mburukenge. Unapaka mafuta, mwili haushiki ngozi, yani ngozi haishiki mafuta, ngozi ya mburukenge. Shetani ana akili. Niliombea mwingine, wakasema huyu tumemfanya anuke kama mavi, akienda mahali ananuka, anachukio bila sababu. Kweli ananiambia mtu alipoamka chini ile mapepo zimeongea. Nikamuuliza hizi maroho zimesema unachukiwa kama vile unachukia kinyesi. Sema ni kweli apostle. Yaani hata watu nimewasaidia wananichukia. Ushaona msichana ni mrembo, unashindwa mbona haolewi? Mtu amesoma, mbona hapati kazi? Kuna roho imetumwa. Wengine wanabadilishiwa sura. Ukiwa maeneo fulani una sura tofauti. Ukiwa maeneo fulani una sura fulani. Unabadilishiwa anga. Agano hilo. Kuna agano la madeni.
Wanafanya kitu anasema huyu asiwahi toka kwa, anakopa deni alipe deni, anakopa deni alipe deni. Alafu ndio mtu anaenda kwa maombi, hata unakuta maombi 21 days hajafunga. Na anataka afunguliwe. Anakopa deni alipe deni. Simama na sadaka yako. Leo ni siku ya kipekee. Leta dhabihu yako mbele. Tuanze kwa madhabahu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome
yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome langu. Jina la Yesu ni ngome langu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.